Kila unayemwona na kibali cha mafanikio,
Ndiyo.
kuna neema iko juu yake, kuna neema iko.
Yeah.
Ndio maana hakuna mtu anayeweza kwenda kwa mganga wa kienyeji akapewa pesa,
Ndiyo. Yes.
ila ujue unajiunganisha na madhabahu za waganga zisababishe uvuvio wa neema fulani,
Ndiyo. Yes.
ikupe kibali cha kuingia kwenye nafasi fulani. Sasa nafundisha nguvu ya neema, naomba nisikilize.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Nimesema Mungu anajua mazingira halisi.
Yes.
Mungu anajua mazingira halisi ya kila mmoja ulioko hapa.
Ndiyo.
Mungu anajua mazingira yako unayoishi.
Yes.
Mungu anajua mazingira yako halisi ya maisha yako unayoishi ni mazingira ya aina gani?
Ndiyo.
Ni mazingira ya aina gani? Mungu anajua mazingira halisi ya sisi tulivyo hapa duniani.
Ndiyo. Yes.
Lakini pamoja na hayo anahitaji kutuona sisi tukiishi katika maisha ya kumpendeza yeye.
Amen.
Unapita kwenye ukame kiasi gani?
Ndiyo.
Unapita kwenye maumivu kiasi gani?
Ndiyo.
Mungu anachokihitaji yeye ni vitu viwili vikuu.
Ndiyo.
Kitu cha kwanza anahitaji akuone ukiishi maisha ya kumpendeza yeye.
Yes.
Kitu cha pili anahitaji aone ukiishi maisha ya ushindi.
Ndiyo.
Mateso, misukosuko, tabu, yeye hayo hana shida nayo. Yeye anachokihitaji aone ukiishi maisha ya kumpendeza yeye.
Ndiyo.
Hata kama unalala na njaa, hata kama unatembea uchi, hata kama hujasuka nywele miaka mitatu, Mungu hana shida na mawigi yako.
Ndiyo. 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 Mm. Ni kweli.
Mungu ana shida na maisha ya kumpendeza yeye.
Yes, yes.
Anachohitaji aione tabia yake ndani mwako ambayo itaendana na vile anavyotaka yeye.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Tuna mtu hajanielewa. Nasema Mungu anajua mazingira halisi ya maisha yetu tulionayo hapa duniani. Lakini pamoja na hayo anahitaji kutuona sisi tukiishi maisha ya kumpendeza yeye. Anahitaji kutuona sisi tukiishi maisha ya ushindi. Ingawa unajiona uko kwenye changamoto ngumu,
Ndiyo.
hayo Mungu wala hana muda wa kuiangalia.
Yes.
Ya kumpendeza yeye pamoja na kuwa na maisha ya ushindi.
Yes.
Ingawa anatambua ya kuwa duniani mnamo dhiki,
Ndiyo.
yani dhiki anaijua ipo duniani, lakini anajua kuna mbegu nimeitupa duniani.
Ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Hii mbegu nimeitupa duniani haina haja ya kupambaniwa, kwa sababu tayari duniani mnamo dhiki.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Hii mbegu itaishi katika hali ya kunipendeza pamoja na kuwa na dhiki.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi anasema mtastawi kama mtende wa Lebanoni ulioko jangwani.
Ndiyo. Yes.
Kwa nini ustawi kama mtende wa Lebanoni ulioko jangwani? Haijalishi nyasi hazioti, haijalishi hakuna mbegu yoyote utaipanda itaota jangwani, lakini mtende huwa unastawi jangwani.
Ndiyo. Ndiyo. Yes, yes.
Kwa sababu mtende una sifa moja kuu.
Ndiyo.
Una mzizi mmoja pekee ambao ndio mzizi unaoshikilia mti, nao hupekenya kwenye ardhi mpaka unaweza ukapinda mpaka ukatafuta maji yalipo, haijalishi kuna umbali kiasi gani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio, ndio. Yes, yes.
Anasema ndivyo watakavyokuwa watu wangu.
Ndio.
Ndio maana panahitaji neema. Palipo na neema, kila utakapopita kwenye changamoto, neema itakuondoshea changamoto.
Ndio, ndio. Amen.
Hauna haja ya kuondosha changamoto, una haja ya kuhitaji neema ya Mungu iondoshe changamoto.
Ndio. Amen, amen.
Hauna haja, kuna wakati mwingine hauna haja ya kuingia kwenye mfungo wa siku 21.
Ndio. Yes.
Una haja ya kumpendeza Mungu, kuruhusu tabia za Mungu zionekane ndani mwako.
Ndio. Yes. Yes.
Automatically kuna vitu unaona vinafunguka.
Ndio. Amen, amen.
Kuna mtu hajanielewa. Nina muda mchache sana nataka niende. Nakusalimia tu. Na watu wake, kuna wakati tunazungukwa na hali ya maisha ya dhambi.
Ndio.
Yaani wewe umeokoka eh?
Ndio.
Si umeokoka eh?
Ndio.
Mtaani mwako unakokaa waganga kienyeji hawapo?
Wapo.
Makahaba hawapo?
Wapo.
Walevi hawapo?
Wapo.
Umeokoka alafu umezungukwa na maisha ya dhambi.
Ndio.
Mungu hahitaji kukuona ukinyong'onyea.
Ndio.
Yeye anachohitaji mambo mawili makuu.
Ndio.
Aone unaishi maisha ya kumpendeza, uone unaishi maisha ya ushindi katikati ya kuzungukwa na dhambi.
Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Kwa sababu anaamini wewe ni mbegu isiyoharibika.
Yes, yes.
Lakini kuna mbegu zinazoharibiwa na dhambi, ila wewe huwezi haribiwa na dhambi.
Ndio, ndio. Yes, yes.
Aha. Wewe ni mtu wa tofauti sana. Najua mazingira tumezungukwa na dhambi, majaribu, mateso mbalimbali, lakini katika mazingira hayo hayo Mungu anategemea kutuona Mungu hategemei kutuona tunamkosea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes, yes.
Hategemei kutuona tunamkosea.
Ndio.
Tunamkosea. Bali anachotegemea kutoka kwetu ni kuwa na maisha ya kumpendeza yeye na kuwa na maisha ya ushindi.
Ndio.
Ya ushindi. Kama Kristo alivyoishi, hakutenda dhambi katikati ya dhambi nyingi. Yesu hakutenda dhambi.
Ndio.
Katikati ya mateso mengi, Yesu hakutenda dhambi.
Ndio. Yes.
Katikati ya kuonewa kote, alipigwa makofi, alitemewa mate, alizomewa.
Ndio. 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 Ndio.
Yesu hakutenda dhambi.
Yes.
Mwenzangu na mimi, wewe ni mbegu ya aina gani? Kwa sababu kama ni mbegu ya Mungu, Mungu hatarajii akukiona ukimkosea.
Ndio. Ndio.
Unajua kuna watu wanajaribu kujitetea na udhaifu.
Ndio.
Anasema mimi ni mwenyewe ni mwanadamu. Mimi mwenyewe ni mwanadamu.
Mm. Ndio.
Unanielewa? Anasema mimi mwenyewe ni mwanadamu, sijakamilika.
Mm. Ndio, ndio.
Unafanya uzizi, mimi mwenyewe ni mwanadamu sijakamilika. Acha unafiki wewe.
Ni kweli.
Uzizi unafanya kwa sababu hujakamilika.
Sio kweli.
Mbona ukiwa hujashiba ufanyi?
Hapo sasa.
Kafanya uzizi ukiwa hujashiba tuone.
Ndio, ndio, ndio.
Kumbe unasubiri ushibe ndio kafanya uzizi.
Ndio.
Wewe ni mkamilifu hujakamilika? Umekamilika. Ungekuwa hujakamilika usingesubiri ushibe.
Ni kweli.
Haujanielewa. Naomba nisikilize.
Ndio.
Neema ya Mungu
Ndio.
Ni neema ya ajabu sana.
Yes.
Ila wengi tunapita kwenye mapito magumu kwa sababu ya aina ya karata tulizo nazo, tabia.
Ndio. Yes, yes. Ndio. Yes.
Kuna tabia zinaiondosha neema ya Mungu.
Ndio.
Sema inaondosha neema ya Mungu.
Yeah. Inaondosha neema ya Mungu.
Mfano.
Ndio.
Mfano.
Ndio.
Kuna watu mko hapa, Mungu amewainulia watu wa kuwanyanyua.
Ndio. Ndio, ndio.
Mungu amewainulia watu wa kuwasaidia, lakini hamsaidiki.
Ndio, ndio. Yes.
Mkao wako ulionao unawafukuza watu waliotakiwa kukusaidia.
Ndio. Yes.
Yaani wakikutazama wako tayari kukusaidia, lakini mkao uliokaa hawataki kukusaidia, unawaondosha wasaidizi wako.
Ndio. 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 Yes. Mm.
Kuna watu na sura nzuri,
Ndio, ndio.
ni mtu mzuri, ni mtaratibu mzuri, lakini kuna aina ya mkao unakusababishia usiolewe.
Kweli baba. Ndio. Ni kweli.
Anasema mimi siolewi kwa sababu yawezekana mimi na mikosi.
Mm.
Mbona wenye makengeza wanaolewa?
Ndio. Wanaolewa kina Lea hao. Mm.
Mwingine anasema ili niolewe inabidi nikachome sindano, figa zangu zikae sawa, nitengeneze hipsi sawa, kachome sindano.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kuna watu wamechongoka kama ubao wa fundi seremala, lakini wanakaa kwenye ndoa.
Yes, yes, yes. Wanakaa kwenye ndoa hao. Yes, yes.
Ukiwacheki migongo kama imepigwa pasi, lakini wako kwenye ndoa.
Wana mgongo mrefu. Mm. Ndio.
Huna neema.
Ni kweli baba.
Wala shida sio mikosi, huna neema.
Ni kweli.
Muulize jirani yako, una neema ya nini?
Una neema ya nini?
Kuna watu wana pesa, sema pesa.
Pesa.
Wana neema ya pesa, sema pesa.
Pesa.
Lakini hawana neema ya ndoa.
Yes, yes, yes.
Sababu neema ya pesa sio neema inayokupeleka kwenye ndoa.
Yes.
Kuna watu wana neema ya kupendwa, sema kupendwa.
Ndio, kupendwa.
Wana neema ya kupendwa, sema kupendwa. Lakini sio neema ya ndoa.
Kupendwa. Yes, yes, yes.
Ndio maana angalia wanaokufuatilia.
Wale wale. Mm.
Kila unapopita anakuambia, Malkia wa Kushi si ndio wewe?
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Lakini mbona huyu anayekuita malkia hasemi Bwana tutengeneze heshima tukae?
Ndio. Hapo sasa.
Neema ya ndoa huna, una neema ya kupendwa.
Ni kweli. Ndio, ndio, ndio.
Ndio maana nilisema hivi, ngoja okay, mnisamehe. Naona linafyatuka huko.
Ndio baba. Hapo hapo baba.
Ukionaga wewe ni binti, ukionaga ni binti, kwa siku kila siku iendayo kwa Mungu unapigiwa uluzi na wanaume, ujue wewe
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
una matatizo.
Ni kweli baba.
Yaani kama una mapepo umelogwa wewe.
Ndio, ndio. Ni kweli kabisa.
Mtu ambaye hata kama una sura nzuri kiasi gani, una sauti ya kumtoa nyoka pangoni, huwezi kuitwa na wanaume kila siku.
Ndio, ndio. Mm. Ndio, ndio. Yes.
Ukionaga na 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 ujue una vipepo.
Mm. Ni kweli baba.
Mkao wako unavuta watu wa aina fulani.
Mm. Yes, yes.
Sio, unanielewa?
Amen.
Unajua kuna watu, kuna aina mikao.
Ndio, ndio.
Yaani mtu hata unapotaka kuja anatetemeka. Vipi sasa?
Mm.
Kwa nini huyu mtu sio wa kuingia unavyotaka? Ni mtu mwenye heshima zake.
Yes. Ndio, ndio.
Ni mtu mwenye heshima zake.
Yes.
Yaani huwezi kwenda kichwa kichwa tu na hamna.
Mm.
Haingilii hivi hivi ovyo ovyo.
Yes.
Ana heshima zake, kuna neema anayo.
Yes, yes.
Kuna neema anayo.
Ndio.
Lakini wewe ukiona ujue wewe ni yale mapooza ya nunga embe.
Mm. Ni kweli.
Ndio maana kila mmoja
Za kutosha.
una shida gani? Umekuwa pushi wewe.
Hapo sasa.
Kuna tabia ikiwepo ndani inavuta vitu.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa angalia tabia ulionayo inavuta vitu vya aina gani?
Ndio. Yes.
Inavuta watu wa aina gani?
Ndio, ndio.
Inaleta marafiki wa aina gani?
Ndio, ndio.
Na kuna tabia ikiwa nayo ndani inaondosha vitu.
Ndio. Ndio. Yes.
Ngoja niendelee.
Amen.
Ngoja niendelee.
Amen.
Kuna mtu hajanielewa hapa. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 5 na mlango wa 12. Nianze mlango wa 10 wa kwanza pale. Nisome mlango wa kwanza pale mpaka wa 4, alafu niende mlango wa 18 mpaka 21.
Warumi sura 5 na mstari wa kwanza hadi wa 4.
Nisome.
Basi tukiisha kuhesabiwa haki
Tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, haitoki kwenye sheria.
itokayo katika imani,
Hii ni haki inayotokana na imani.
na muwe na amani kwa Mungu,
Basi na tuwe na amani kwa Mungu wetu
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo kwa yeye tumepata kwa njia ya imani. Anarudia tena,
kuifikia neema.
Yani kwa njia ya imani tumepewa uwezo wa kuifikia neema.
Ndiyo. Ndiyo. Neema hii ambayo mnasimama ndani yake.
Neema hii ambayo inafanyaje?
Mnasimama ndani yake.
Inatufanya tusimame mbele yake
Na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Twende taratibu, mwana wa Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna neema ilifunuliwa bure. Sema neema bure.
Neema bure.
Nayo hii neema ya bure inaitwa neema ya wokovu.
Yes.
Haukuitegemea imani ulionayo ili uokolewe.
Ndiyo, ndiyo.
Kristo alikuja akaachilia neema bure.
Yes.
Si kana kwamba alikuwa ni mwenye haki, no, ila kuna neema ilikuja bure.
Ndiyo.
Ndio maana nasema mmeokolewa kwa neema.
Yes. Ndiyo, ndiyo.
Lakini neema inayozungumzwa hapa sio neema ya bure.
Ndiyo. Yes.
Hii neema inazalishwa kutokana na imani ulionayo.
Yes.
Anasema neema kwa sababu ya imani tulio nayo ndani ya Kristo inatusaidia kuipata ile neema.
Ndiyo. Ndiyo.
Hebu rudia maneno hayo. Inatusaidia kupata ile neema, na hii neema ina kazi yake.
Mstari wa pili. Ndiyo. Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii.
Ndiyo. Tulipopata imani hii kwa njia ya imani tumeifikiria neema,
Ndiyo. Ndiyo. Ambayo mnasimama ndani yake.
na tulipoipata hii neema ndio imetusimamisha kwenye wokovu. Ukuti tukizini, ukuti tukiroga, ukuti tukiiba, ukuti tukitamani, hatuwezi kubeba vitu vya watu, kula vya watu visivyokuwa na maana.
Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Hakuna neema imetusimamisha.
Yes. Amen.
Hujanielewa.
Amen. Na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Na hiyo neema inatufanya tufurahi katika heshima ya kiungu.
Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia.
Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia. Tukiwa na hii neema, haijalishi kuna majaribu, haijalishi kuna dhiki aina gani, haijalishi kuna mateso kiasi gani.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Asema hii neema inatufanya tuwe na furaha hata katikati ya dhiki pia.
Yes. Yes. Mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta nini?
Saburi.
Dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Ndiyo. Mstari wa 4.
Na saburi ndiyo ni uthabiti wa moyo.
Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Na kazi ya uthabiti wa moyo, ukamilifu wa moyo ni nini?
Ni tumaini.
Ni tumaini.
Ndiyo. Mstari wa 18.
Ndiyo.
Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu.
Basi tena kama kwa kosa moja alilotenda Adamu,
Watu walihukumiwa adhabu.
watu walihukumiwa dhambi, walihesabiwa dhambi.
Kadhalika kwa tendo moja la haki,
Kadhalika kwa tendo moja la haki,
watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
kwa kitendo alichokifanya Yesu Kristo, watu wote walihesabiwa uzima.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja
Kwa sababu kwa kuasi kwake mtu mmoja, wengi waliingizwa katika hali ya nini?
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi. Ya wenye dhambi.
Yaani kuna watu wako hapa walivyotenda makosa baba zao, waliingia kwenye generation ya umasikini kwa sababu ya makosa ya baba zao.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Alafu ukuta aliyetenda kosa ni babu, lakini ye mpaka vitukuu vinaingia kwenye laana ya umaskini, vinaingia kwenye laana ya magonjwa, vinaingia kwenye laana ya dhiki, vinaingia kwenye laana ya mambo machafu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Si kama unanielewa ninachozungumza?
Ndiyo.
Si kama unanielewa ninachozungumza?
Amen.
Kuna nguvu iliachiliwa ikakamata kizazi.
Ndiyo. Yes.
Anasema kwa kuasi mtu mmoja watu wote walipatilizwa dhambi.
Ndiyo. Yes. Kadhalika kwa kutii kwake mmoja wetu
Kadhalika kwa kutii kwake Kristo alipokubali kutii,
wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Lakini sheria iliingia
Lakini sheria ilisimamishwa
ili kosa lile liwe kubwa sana.
ili kosa lile liwe kubwa sana.
Na dhambi ilipozidi, ndiyo,
Yaani sheria imetungwa, imewekwa mahakamani ili ije ifunue matatizo ya watu, ifunue aibu za watu, ile kosa liwe kubwa zaidi.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Ndio maana anasema kwa kosa hili wewe utafungwa miaka 15, wewe utafungwa maisha, wewe utafungwa miezi 6.
ndiyo, yes, ndiyo, ndiyo.
Kuna sheria imetungwa ili kosa liwe kubwa zaidi.
Neema ilikuwa nyingi sana.
Lakini neema ilikuwa nyingi sana. Pamoja na kosa imefunuliwa, neema imekuwa nyingi. Pamoja na mateso yamekuwa mengi, maumivu yamekuwa makubwa, neema imekuwa nyingi.
Ndiyo, ndiyo. Na dhambi ilipozidi,
Na dhambi ilipozidi, hapa ndipo napotafuta, twende pamoja. Na dhambi ilipozidi, sema dhambi ilipozidi, neema ya Mungu ilikuwa kubwa.
neema, dhambi ilipozidi, neema ya Mungu ilikuwa nyingi sana.
Rudia tena.
Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana. Na dhambi ilipozidi,
Na dhambi ilipozidi,
neema ilikuwa nyingi sana,
neema ilikuwa nyingi sana, ili kwamba
ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti,
kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti,
vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo.
Ndiyo,
Alafu mwandishi ananiuliza swali.
ndiyo.
Je, sura ya 6. Je,
Warumi sura 6 na mstari wa kwanza.
tutende dhambi ili neema iwe nyingi? Sababu dhambi ikizidi, neema ya Mungu inaongezeka.
Ndiyo, ndiyo, yes,
Mwandishi anauliza swali, je, tutende dhambi
ndiyo, yes.
ili neema ya Mungu izidi?
Warumi sura 6 na mstari wa kwanza. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Tukae katika dhambi ili neema ya Mungu iwe nyingi?
Hasha!
Hapana.
Sisi tulioifia dhambi
Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi?
tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Ayaya. Naomba nisikilize vizuri, itakusaidia hii.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu hatuvuki viwango.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Hatuendi viwango. Hatuendi viwango vya mafanikio, viwango vya kibiashara, viwango vya elimu, viwango vya kiafya.
yes, ndiyo, yes, ndiyo, ndiyo, yes, ndiyo, ndiyo.
Tatizo ni moja tu, kuna aina ya tabia inaua viwango vyetu. Hello.
Amen.
Nilikuwa nafundisha mahali fulani, nikamwambia mwanangu mmoja, kuna namna ambavyo umekaa, kuna network inatakiwa kufunguliwa, lakini inabidi utafute muda wa kufunga maombi ya siku 7 kavu.
Ndiyo,
Yuko we. Mimi baba unataka kuua watu siku 7 kavu. Siku 7 kavu sasa, hii haiwezekani.
yes,
Akaenda kumhadisia na mke wake. Mke wake akamwambia kwa yeye mwenyewe ataweza. Nikamwambia nitakuja kwa muda usio sana.
ndiyo,
Nitakuchukua alafu tuende tukakae mlimani.
ndiyo,
Hainuki pilau wala ukutane na bazoka kule.
ndiyo,
Tukae mlimani alafu nakwambia tunamaliza siku 7. Ya 8 nasema tuanze kushuka taratibu.
yes, ndiyo,
Twende katafute chai iliko.
yes,
Unafikiri vitu vinakuja tu. Vinakuja tu sasa. Oh, haleluya, ubarikiwe.
yes,
Haleluya. Alafu nasema haleluya. Mdomoni umeweka bazoka. Haleluya.
ndiyo.
Barikiwe. Afu wewe ushinde uzizi.
Haiwezekani.
Umshinde mganga wa kienyeji.
Kajifukiza, hali hanywi, siku 7 amefunga. Umeshinda mganga kienyeji, hata loga maisha yangu una adabu.
Yes.
Hey, kakudanganya nani? Kakudanganya nani?
Yes.
Kuna watu tunapozungumza neema, tunapozungumza tabia, inaua nguvu fulani.
Ndio. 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 Ndio.
Sikiliza, kuna watu leo tupo makanisani, lakini wengi tulioko kanisani, sisemi wewe sasa, nasema wale kule nje.
Ndio. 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 Wa nje kule. Si watakatifu baba.
Kuna watu wako kanisani, lakini wale walioko nje wanapokuwepo kanisani, wanapokuwepo kanisani ni watakatifu mno, ni watakatifu mno.
Ndio, ndio. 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 Sana.
Kwa nini? Wanahitaji kuonekana kwa wachungaji ni watu mashuhuri kwa utakatifu,
Ni kweli. Oh, yes, yes, yes.
na wanaogopa walokole wenzao kuliko kitu kingine, wanaogopa watu kuliko kitu kingine, lakini hawana woga kwa Mungu hata kidogo.
Ni kweli baba. Yes. Ndio, ndio, ndio.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Wangapi wanamuogopa Mungu? Wangapi wanamuogopa Mungu? Punga mkono namna hii. Na vizizi navyo vinanyanyua mikono. Yaani wazizi nao wananyanyua mikono. Asa namuogopa Mungu. Kama ungekuwa unaogopa Mungu, wala usingeanza kuiba mume wa mtu.
Ni kweli baba.
Wala usingeanza kutembea ovyo ovyo. Sikiliza.
Ndio.
Kuna watu wanaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu.
Ndio, ndio, ndio. Yes.
Naomba nisikilize. Ndio maana kazi za ushetani zinafanyika gizani kuliko unavyofikiri.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Akiwa hapa anajificha machoni pa mama mchungaji, anajificha machoni kwa mchungaji, lakini akiwa pembeni muhuni.
Anajificha. Ndio, ndio. Huko pembeni muhuni. Kajulikana huyo.
Hello. Kuna vingine ni vichungaji viko.
Vipo baba.
Asema Baba katika jina la Yesu wako vizuri, lakini mchungaji huyo huyo malaya
Ndio, ndio, ndio. Sana.
anazunguka kwenye kona za nyumba, washirika wasimuone, mke wake asimuone.
Ndio, ndio, ndio.
Maana yake anaogopa mke wake, hamuogopi Mungu.
Ndio. Yes, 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 yes.
Kuna watu mna hofu za watu kuliko kuwa na hofu za Mungu.
Ndio, ndio. Ni kweli baba.
Kuna watu mnaheshimu sana watu kuliko kumheshimu Mungu.
Yes, yes.
Ulokole wa namna hiyo ni bure, ni bure, ni bure, ni bure.
Yes, yes. Yes.
Ni afadhali ukauze nyanya kali yako,
Ndio, ndio.
usipoteze muda wa kushinda kanisa.
Yes.
Kanisa lililosimama kama gereji, lililosimama kama shule, wengi wanalikimbia, wanatafuta kanisa la hoya hoya.
Ndio. Ndio. Kweli baba. Kutiana moyo.
Kwa nini? Wanamheshimu mtu.
Ndio, ndio.
Yaani kuna vitu nahitaji nivifanye kwa sababu mke wangu hayupo. Maana yake ujue Mungu wangu ni mke wangu.
Ndio. Yes.
Ndio maana inabidi nijilinde sana mke wangu asije akaniona akaona kama namkosea.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo inabidi nijilinde sana washirika wangu wasijue, nisije kaonekana mchungaji muhuni.
Ndio. Ndio, ndio.
Maana yake hao ndio miungu kwako.
Yes.
Kaa ukijua hata neema ya Mungu kuflow kwenye maisha yako haipo.
Ndio. Ndio. Haipo.
Ndio maana kuna watu walipoingia kwenye utumishi, Mungu amewapa neema ya utumishi, amewapa neema ya kufanya mambo makubwa, wanatabiri, wanaponya wagonjwa, lakini neema ya kifedha hawana.
Ndio. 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 Yes, yes, yes.
Sababu nikikupa fedha mchungaji, kwa umalaya ulionao, mbona kijiji utabeba kijiji kizima?
Mtaa mzima baba.
Asiseme na nasema kule nje.
Kule nje baba, si tumeokoka.
Nasema kule nje. Lakini mwandishi anauliza neno moja.
Ndio, ndio.
Sasa kama tunahitaji neema hii, anasema neema ili izidi, panahitaji kuwa na dhambi nyingi zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa maana dhambi ikizidi, neema ya Mungu inazidi, inakuwa nyingi zaidi.
Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Mwandishi anasema, je, kwa hiyo tutende dhambi zaidi ili neema ya Mungu iwe nyingi?
Ndio.
Anasema hapana.
Yes.
Kwa maana sisi tuliokwisha kuifia dhambi, tutaishije tena katika dhambi?
Yes. Dhambi? Ndio.
Maana sisi tuliokwisha kuitapika dhambi, tutarudije tena kwenye matapiko yetu wenyewe?
Ndio, ndio. Yes, yes.
Kuna vijitu na tumekunja vibega. Sasa fulani njoo. Njoo.
Ndio. Hapo pazuri.
Najua wewe. Kwa nini mikono ilikuwa mitupu, mabega yanakunjwa?
Ndio, ndio. Yanakunjwa.
Umeonyeshwa mwekundu, unakuta na bluza miguu nene.
Wa Msimbazi. Nasogea mwenyewe.
Lakini anauliza sisi tulioifia dhambi tutarudije tena kwenye matapishi tuliyokwisha kuyatapika?
Ndio, ndio. Yes. Yes.
Ndio maana kuna kitu chenye vita duniani kama wokovu.
Ndio. Yes, yes.
Hakuna kitu chenye vita duniani kama wokovu.
Ndio. Yes.
Waliotembea na mapokeo ya wazee, utakapoinuka kuokoka, watakuinukia, watakwambia Bwana, sisi dini yetu ni fulani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe hiyo umeenda dini ya nani hiyo?
Yes, yes.
Maanake na wao wana dini ya kwao, na wana Kristo wa kwao, na wana Mungu wa kwao, ila huku kwingine ni dini nyingine.
Ndio. Ndio. Yes.
Unanielewa zungumza? Kwa maana babu zao walileta dini, ila nataka nikusaidie, Mungu hajawahi kuleta dini duniani,
Amen, amen. Ndio, ndio, ndio. Yes.
ila watu walileta dini duniani.
Ndio.
Wenye mapokeo wataanza kukupiga vita.
Ndio.
Kwa nini umeenda pale?
Yes.
Kwa nini umeenda pale? Kwa sababu wana dini zao.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Hello?
Amen.
Kuna kaka mmoja nimkuta naye ni mchungaji mahali fulani. Tumeimba naye kwaya Roman Catholic. Nakuta na yeye ni mchungaji. Wewe uliondokaje na wewe? Sasa niliondoka tena nikaamua kusimama na Mungu. Na wewe umeacha kuimba kwaya. Na alikuwa na bezi nzuri. Alikuwa na bezi nzuri.
Ndio, ndio.
Unanielewa?
Yes.
Alikuwa na bezi, kabezi kazuri. Sio, unanielewa?
Amen.
Sasa wewe mwenzangu umekimbiliaje huku? Sasa kwani uliondokaje? Sasa hamna, nimesimama tu. Sasa amekuja tunapiga story. Tuko tunapiga story. Nikaanza kumkumbusha. Mwana kondoo ameshinda. Sasa mama yangu mzazi akawa anatoka mahali. Yeye yuko huko huko. Akaitikia na yeye. Hakika ni kweli leo tumfuate mwana kondoo ameshinda, Bwana wa milele, mwana kondoo ameshinda. Huyu bwana akasema mwenzio yale yote yalishapotea. Nikamwambia ita neema wewe.
Yes.
Kuna neema ilikuja ikakuokoa.
Ndio, ndio.
Lakini kuna neema inahitaji ufike kwenye eneo fulani.
Yes.
Unapozungumza neema ulionayo, ni neema ya aina gani?
Ndio.
Yes.
Sasa kuna mwingine ana neema ya afya.
Ndio.
Lakini neema ya pesa hana.
Hana.
Ana neema ya afya.
Ndio.
Lakini neema ya uzao hana.
Hana.
Ndio maana anaishi kama tasa.
Ndio.
Ana neema ya uzao.
Ndio.
Lakini neema ya elimu hana.
Ndio.
Ndio maana watoto hawezi somesha.
Yes.
Hata wakisoma wamefika mahali fulani, lakini ni zero.
Ndio. Ndio. Yes.
Hawawezi kuishi kwenye maisha yale ya walichosomea.
Yes. Yes.
Sababu ile neema ya elimu kwenye nyumba yao ni mwiko.
Yes.
Ilishaondolewa. Una neema ya aina gani?
Ndio, ndio.
Neema ulionayo ni ipi?
Ndio.
Tuone ushindi kwako.
Ndio.
Unaozungumza wa Yesu Kristo sasa. Mwana kondoo ameshinda, kweli ameshinda, hakika Bwana ameshinda, tumfuate. Basi tuione ile neema na wewe ikiwa ndani.
Ndio, ndio.
Kipindi hicho ungekuja kwangu ukaniambia tunataka tukutoe mahali hapa, usingenitoa. Kipindi hicho na nimetumikia ukatibu nikiwa humo kwenye kwaya, mwenyekiti nikiwa humo kwenye kwaya.
Ndio, ndio.
Unaniyesu zungumza?
Amen, amen.
Na kaka yangu mpaka leo ni katekista yuko humo. Neema, je, turudi kwenye dhambi ili neema izidi? Hili ndio swali la mwandishi.
Yes.
Ngoja nikusaidie leo.
Ndio.
Nilizungumza kwenye neno moja nikasema,
Ndio.
kuna watu wana umri wa miaka 16.
Ndio. Yes.
Umenielewa eh?
Amen.
Hajui masuala ya ndoa.
Ndio.
Hajui masuala ya uchafuko huu.
Ndio, ndio.
Hajawahi shika mimba.
Ndio.
Lakini anapoanza kufanya uzinzi, anaanza kulaani mpaka uzao wake.
Ndio. Yes.
Yaani kitendo unachokifanya cha siku moja kinalaani mpaka mayai ambayo hayajaanguliwa ndani ya tumbo lako.
Ndio. Yes, yes.
Unaanza kukiuza kizazi chako.
Ndio.
Pasipo kujua.
Yes.
Ila kwenye akili ya kimwili, tabia za kimwili zimekutungia sheria.
Ndio. Ndio. Yes.
Na kuona kama kila jambo unalofanya ni burudani kwako.
Yes.
Ni furaha kwako.
Ndio, ndio.
Lakini kumbe kuna tabia unazozifanya ni tazi kwako.
Ndio. Yes.
Ni kifungo kwako.
Ndio.
Kuna neema Mungu anataka ije kwako.
Ndio. Yes.
Kwa sababu kuna neema ukikosa, Mungu anasema yeye ndiye auaye na ndiye aushaye.
Ndio. Yes. Yes.
Yeye ndiye afukarishaye mtu na ndiye atajirishaye.
Ndio. Ndio.
Kuna tabia ukiwa nazo zinaua biashara ulionayo.
Ndio. Ndio.
Kuna watu biashara haziendi. Haziendi kwa sababu na damu za uzinzi umekumbatia.
Yes.
Na wewe unadhani ni sifa. Kumbe ndio maana unapofanya uzinzi zaidi ndio biashara zinazidi kupotea.
Yes.
Hakuna neema na kupush.
Yes.
Kukusimamisha.
Ndio.
Niliongea wakati naenda kwenye ubatizo.
Ndio.
Nikasema kuna nguvu tutaiachilia.
Ndio.
Lakini cha ajabu, nguvu hii ya ubatizo.
Ndio. Ndio.
My God, my God.
Yes.
Kuna watu wanabatizwa.
Ndio.
Watatembea kwenye dimension nyingine.
Ndio.
Lakini kama hujaomba neema ya kusimama, kuna nguvu hiyo ya ubatizo huwa inawafanya wengine watarudi kwenye uzinzi sio kawaida.
Ndio. Ndio. Yes, yes, yes.
Kwa sababu wokovu ni vita.
Ndio, ndio.
Kuna neema ipi inakusimamisha?
Yes.
Umelingana Kristo.
Ndio.
Asa kwa sababu ya ile imani tumepata kuifikiria, yani tumepata nafasi ya kuifikiria neema ya Kristo ambayo kwayo tumesimama hata leo.
Ndio. Ndio.
Kuna neema imetusimamisha.
Ndio.
Kuna watu wanaloga, sio kana kwamba we ni tofauti na wanadamu wengine, rahasha, ila kuna neema ipo.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Wakiloga vinadunda, wanatuma vichomi vinadunda, wanatuma uchawi unadunda, wanatuma chumauleti zinagonga mwamba, kwa sababu kuna neema imekusimamisha.
Ndiyo, ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo. Amen, amen, amen.
Hausimami tu,
Ndiyo.
kuna neema ambayo inabadilisha maisha.
Yes. Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna neema inabadilisha maisha ya mtu.
Yes.
Nimesema kama ni hivyo, Mungu anachotaka tukitambue hapa ni kwamba ni kweli tupo duniani ambamo mmejaa dhiki, mateso, maumivu ya kila namna, lakini yatupasa kuyashinda hayo yote. Tunapasa tuondoe macho kwenye hayo, tumwangalie Kristo ili tuishi maisha ya kumpendeza yeye, ili neema ile yake iflow. Tukiishi maisha ya kumpendeza Mungu, kuna neema ikiflow ndani mwetu. Kuna vitu hautatumia nguvu, but kuna neema ipo inakuwezesha,
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
inakuwezesha.
Ndiyo.
Kuna neema ipo inakuwezesha.
Ndiyo.
Si kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Kwa nini nazungumza kwamba tunaishi kwenye maisha ya nini? Yenye dhiki.
Ziki. Ndiyo.
Maisha tulio yametuzunguka ni maisha ya dhambi.
Ndiyo.
Lakini Mungu hategemei kutuona sisi tukimkosea. Pamoja tuko kwenye maisha ya dhambi. Kwa nini?
Ndiyo.
Ngoja nikusaidie. Swala la kuishinda dhambi sio swala la Mungu, ni swala la mtu binafsi.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Unasema pastor, unaongea kitu gani? Mungu anamwambia mtu mmoja anaitwa Kaini,
Ndiyo.
dhambi iko mlangoni, lakini wewe yapasa uishinde.
Ndiyo. Ndiyo.
Sio swala la Mungu kuishinda dhambi, ni swala la wewe kuishinda dhambi ili neema yake iflow.
Ndiyo, ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3.
Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako?
Azia mlango wa 3 anasemaje?
Mlango wa 3 anasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi,
Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Mungu wake.
sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake kwa Bwana na sehemu zilizonona.
na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili
Bwana akamkubali Habili na sadaka yake.
na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali
Lakini Kaini Mungu alimkataa
wala sadaka yake,
na sadaka yake akaikataa.
lakini akaghadhibika sana,
Na Kaini alipoona amekataliwa na Bwana na sadaka imekataliwa, Biblia inasema Kaini akachukia sana
uso wake ukakunjamana.
na akakunja ndita.
Bwana akamwambia Kaini,
Mungu akamfuata Kaini akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika?
kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Na kwa nini umekunja ndita namna hii?
Kama ukitenda vyema.
Sikiliza, hapa sio swala la wewe kupokelewa wala sadaka kupokelewa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni swala la tabia yako.
Ndiyo.
Ukitengeneza tabia, mambo yatakuwa bambam.
Ndiyo. Hutapata kibali.
Kama ukitenda vyema hautapata kibali.
Usipotenda vyema, dhambi iko.
Usipotenda vyema dhambi ipo. Yaani hii dhambi ipogo tu. Yaani kuna dhambi utazaliwa utaikuta, utakufa utaiacha, watazaliwa wengine wataikuta, watakufa wataiacha.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Dhambi ipo tu.
Inakuotea mlangoni.
Na hii dhambi kazi yake na kuwinda wewe uliokoka.
Nayo inakutamani wewe.
Na inakutamani wewe. Kumbe na dhambi nayo ina macho. Na dhambi nayo inatamani, inatamaa.
Ndiyo, ndiyo. Yes. Yes.
Nayo inakutamani wewe.
Walakini yapasa uishinde.
Walakini yapasa uishinde.
Yes.
Ukitaka kunilingana mimi, twende njia moja na mimi, lazima uishinde hiyo dhambi.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Mwingine anakuambia yani kiukweli, najingangana sana kuacha pombe, nashindwa.
Yes.
Mnafiki.
Ni kweli.
Kuna maamuzi hayajachukuliwa.
Yes.
Yule baba kiukweli natamani kumwacha, lakini sasa ndiye anayenilipia kodi.
Hapo.
Kwa hiyo manake unamwambia Mungu na kuweka pending kwanza, subiri mpaka huyu baba alipelipe kodi kwanza, alafu baadaye nitakurudia.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Yes.
Neema ya Mungu haitembei hivyo.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapohitaji neema ya pesa,
Ndiyo.
hauhitaji kufikiri pesa.
Yes.
Hapo watu wanategaga kasikio sana.
Ni kweli, pazuri hapo.
Unapohitaji neema ya pesa, hauhitaji kufikiri sana habari ya pesa.
Ndiyo. Ni kweli.
Kwa sababu utakapoenda mbele za Mungu, Mungu hatakuuliza habari ya pesa.
Ndiyo. Ni kweli.
Atakuuliza habari ya mipango ulionayo katika kuleta pesa.
Yes. Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana Habakuki anaulizwa, anamwambia andika ndoto yako, nipe maono yako ulionayo juu ya pesa unayotaka.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Yes.
Kwa sababu kama utataka pesa, Mungu atakuuliza pesa ya nini?
Yes.
Unajua nalala na njaa, nalala na njaa. Anasema, kwani mimi ninavyokuumba nilikuwa sijui kwamba una tumbo? Kwani ndege wao wanawalimia wewe?
Hapana.
Mbona wanakula na wanashiba? Ndege wao wanawavisha wewe? Mbona na ndege wanazaliwa wakiwa uchi kama wewe?
Yes.
Au hujui? Au hujui? Kifaranga cha kuku kinapotoka kwenye yai huwa kinatoka na vinyoleo.
Ndiyo. Yes.
Unanielewa zungumza?
Ndiyo, ndiyo.
Lakini ndege anapotoka kwenye yai huwa anatoka yuko uchi.
Ndiyo.
Panya anapozaa na anazaa anatoka yuko mtoto wake yuko uchi, hana manyoya. Nani anakujaga kuwavisha? Hello.
Amen.
Kama Mungu ana uwezo wa kuwavisha ndege, unafikiri anashindwa kukuvisha wewe?
Ndiyo. Ashindwe.
Anashindwa kulisha wewe?
Ashindwe.
Tatizo mapepe tulionayo iko hivi.
Ni kweli. Ndiyo.
Jana nizungumza naye. Kuna saa Mungu anamwambia mwanangu hapa, kaa hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Alafu amemkalisha hapo. Hamwambii afanye nini. Mungu anaendelea na safari yake.
Yes. Ndiyo.
Akili inayokuja kwa huyu, kichwa kinawaza na kuwazua.
Ndiyo, ndiyo.
Amesha nikae hapa nifanye nini? Mimi nitakula nini sasa? Nitakunywa nini sasa? Nitavaa nini sasa?
Ndiyo, ndiyo.
Haiwezekaniki. Mungu amesema kaa. Akili hii inaanza kuchekecha. Kwa nini kae?
Hapo.
Mwanadamu ana maswali mengi.
Ndiyo, ndiyo.
Mwisho wa siku Mungu ananyamaza kimya.
Ndiyo.
Nisubiri atakaa. Huyu amekaa kichwa kile awe, serikali ya kichwa chake anasema sikia, inuka, kafanye Akwambia ngoja nijinyoshe kidogo kwanza.
Ndiyo. Kazi.
Anainuka anajinyosha kidogo. Ameinuka hapo.
Anajinyosha. Mungu alimwambia kaa. Alafu baadaye anasema ngoja nipige na hatua kidogo. Umeelewa? Amepiga hatua, Mungu anarudi sasa.
Yes.
Hajaruhusu ile neema ya kumpushi huyu aweze kuinuka.
Ndio. Ndio.
Anapokuja hapa anamkuta huyu alishaenda zake, hapa hayupo.
Siku nyingi.
Unanielewa zungumza?
Amen.
Maana alisema kaa. Na Mungu anafuatilia sauti yake kaa.
Yes. Ka.
Maana hii ndiyo sheria yake kaa.
Ka.
Lakini amekuta huyu amesema nina mimi, nina sheria yangu, nimepiga hatua.
Hatua.
Ndio maana Mungu anaenda bustani ya Edeni.
Ndio, ndio.
Anajua kabisa Adamu alipo, lakini why Mungu alimhoji Adamu uko wapi?
Ndio. Yes. Ndio. Yes, yes, yes.
Kwa sababu kuna mahali nilisema kaa,
Ndio, ndio.
lakini pale niliposema kae nimekuta haupo.
Yes. Ndio, ndio.
Adamu akamwambia, "Hey, Mungu hebu niko huku, angalia huku, nimejificha."
Ndio, ndio.
Akauliza swali la pili, kwa nini umejificha?
Yes, yes, yes.
Mimi niko uchi.
Ndio, ndio.
Aliyekuambia wewe uko uchi nani?
Yes.
Mbona miaka yote tunakutanaga hapo unapokaa ukiwa uchi hivyo hivyo?
Hivyo hivyo.
Mbona mimi sijawahi kusema uko uchi? Kumbe kuna aina ya akili inapoanza kutafuta vitu, kuvijua vitu ambavyo hukupaswa kuvijua, hiyo ndio dhambi yenyewe.
Ndio, ndio. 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 Yes. Ndio, ndio, ndio.
Hujanielewa hapa.
Amen, amen.
Kwa hiyo akili inaanza kutafuta hii leo.
Ndio, ndio.
Unajua? Yaani hapa Mungu utaambuli hapa tupunguze nikatembee tembee kwanza. Tutakutana baadaye.
Yes.
Sasa unakuta tabia hiyo unakuta inakutoa kwenye network ya kimungu.
Ndio. Yes.
Badala ya neema ya Mungu kuflow,
Ndio, ndio.
inaondosha neema.
Yes.
Unatembea mwenyewe. Na ndipo unakuta mambo mageni.
Ndio.
Mambo mageni.
Mageni.
Yaani sana mtu anayekunywa nini? Pombe.
Pombe.
Anasema atalewa, atakunywa, atalewa na kuona mambo. Yaani unaanza kuona mambo mageni ambayo hujawahi kuona.
Mageni.
Anasema unajua Bwana wewe, mimi nitakutandika kofi, lakini yuko barabarani peke yake.
Ndio, ndio.
Anasema hujanijua wewe. Okay. Anaona watu wanazungumza nao, lakini hakuna mtu.
Yes. Ndio, ndio.
Macho yanaona mambo mageni.
Yes, yes.
Anaona mambo mageni.
Ndio, ndio, ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Ngoja nikusaidie.
Ndio.
Kuna aina ya tabia ulionayo
Ndio.
inafukuza wasaidizi wa hatima.
Yes.
Kuna watu wanatamani kukusaidia, lakini kuna tabia umekaa nayo, na sio mtu unayetaka kushaurika, sio mtu unayetaka kubadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ili umlingane Kristo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Hiyo tabia toka ulivyozaliwa nayo, umesema sisi ni wa hivi.
Hivi, yes.
Sisi ni wa hivi. Leo ningebaki nasema mimi ni Roma, nishazaliwa Roma, uzao wetu ni Roma.
Ndio.
Leo nisingefungua watu.
Ndio. Yes, yes, yes.
Lakini kuna aina ya akili ilitaka nibadilishe tabia, ilitaka nibadilishe mkao.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa sababu usipobadilisha mkao unateseka, Mungu anaona.
Ndio. Yes.
Unaumia, Mungu anaona, lakini hata akakusaidia.
Ndio.
Kwa sababu kuna tabia zinamzuia Mungu asikusaidie.
Yes.
Na ndio maana unakuta kwenye kitabu kile cha Petro anasema huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo sivyo yake.
Yes.
Ni kweli uko kwenye mateso, Mungu anakuona. Uko kwenye mahangaiko, Mungu anakuona.
Ndio.
Lakini kuna tabia zinamzuia asikusaidie mpaka utoke hapo,
Ndio. Ndio. Yes. Ndio, ndio. Waraka wa kwanza Petro sura ya 2 na mstari wa 19.
mpaka uache manunguniko, mpaka uache lawama.
Ndio. Ndio.
Nilisema masikini, masikini huwa hatoki kwenye masikini kwa sababu ya miguno yake.
Ndio. Yes. Ndio, ndio, ndio.
Kila siku sema, Akili isipotoka kwenye miguno, unaitafuta neema ya kifedha, lazima uanze kuwaza habari ya utajiri ulionao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ah, my God.
Yes. Amen.
Uanze kujiona utajiri ulionao, sio uone pesa.
Ndio. Yes, yes, yes.
Ona utajiri ulionao.
Ndio. Amen, amen, amen.
Ona nguvu ulionayo.
Yes, yes.
Ukianza kuiona ile nguvu, utajiri unakuja.
Ndio. Amen.
Mwambie jirani, vita ulionayo, vita ulionayo sio ya washirikina, sio ya waganga kienyeji.
Jirani, dhiki ulionayo, vita ulionayo, sio washirikina, sio waganga kienyeji.
Vita ulionayo ni vita ya fikira.
Vita ulionayo ni vita ya fikra.
Fikira zako zikihama hapo unapofikiri, ukafikiri sawa sawa na matendo ya Mungu, ukafikiri sawa sawa na mambo ya Mungu, utafanikiwa.
Fikra zako zikihama hapo, unapofikiri, ukafikiri sawa sawa na matendo ya Mungu, ukafikiri sawa sawa na mambo ya Mungu, utafanikiwa.
Ndio maana kwenye kitabu cha Wakorintho anasema yafikirini yaliyo juu, kule Kristo aliko.
Ndio. Ndio, ndio. Yes.
Sikiliza, usifikiri yaliyoko chini.
Yes.
Unafikiriaga udhaifu tu, unafikiriaga kufeli tu, ndio maana unafeli
Ndio. Ndio. Yes, yes, yes.
mpaka uishinde fikra.
Yes.
Ukiishinda fikra, neema ya kifedha na furaha.
Ndio. Amen, amen.
Kwa sababu Mungu anataka fikra zako zitoke kuwa mtumwa wa pesa.
Ndio. Ndio. Yes, yes, yes.
Ukitoka kwenye utumwa wa pesa, pesa inakuja.
Ndio.
Mungu hawezi kuleta pesa uwe mtumwa kwayo.
Yes. Ndio.
Na kata anataka wewe pesa ikija kwako ikuheshimu, ikija kwako ikutii, ikija kwako ikunyenyekee.
Yes. Ndio. Ndio. Amen. Yes.
Lakini anaona cha ajabu, akileta pesa kwako akili zinayayaluka, unapotea
Amen. Hey. Ndio. Hapo. Yes, yes, yes.
mpaka fikra zako zimebadilika.
Amina.
Una mawazo ya fedha.
Yes.
Wamenilisha sawa, wameninyima sawa, wameenda na vyao hawataki hata kunisalimia sawa.
Yes. Yes.
Ndio maana nikakwambia kwenye maisha yangu nilishajiwekeaga agano, utakaone na kuchukia, utanichukia sana, lakini sina muda.
Ndio, ndio. Ndio. Yes. Ndio, ndio, ndio. Yes.
Sio kama unanielewa?
Amen, amen.
Kwa sababu sitamani nikuchukie ili niwe sehemu ya jalala la matapiko.
Ndio. Yes, yes, yes.
Unanielewa sasa wewe? Unanielewa sasa wewe?
Amen, amen. Amen.
Kumbe kuna vitu unapovifikiria sana.
Ndio.
Kuna watu unapowafikiria, sikia, kuna watu umeweka kichwani.
Ndio, ndio.
Kadri unavyozidi kuwafikiria ndio wanakwamisha mipango yako.
Ndio. Yes.
Kwa sababu mipango ya kuinuka kwako haifikiriwi, bali watu waliosimama mbele yako ndio wanaowafikiria muda wote.
Ndio. Yes. Ndio.
Fedha haiwezi kuja.
Yes, yes. Ndio, ndio.
Afya huwezi kuwa nayo.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kila unapoketi fikra zinawaza lakini fulani, lakini fulani. Maana kuna wengine fikra zao zimewaletea mpaka ugonjwa wa pressure.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Unakuta anadondoka kama anabinuka tu, utafikiri kiti kile cha nani.
Ndio.
Budu, shida nini? Nimesikia, yani niliposikia, yani unajua kuna habari imeumiza moyo. Haiwezi kuumiza moyo kabla hujaingiza kwenye fikra.
Yes, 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 yes.
Lakini kuna vitu hata liwe tatizo kubwa, fikra zikigoma kulitafakari, huwezi kuzulika, huwezi kupata madhara.
Ndio. Ndio, ndio. Yes, yes. Amen.
Kwa nini fikra hazipo hapo?
Ndio.
Mimi sipo hapa.
Yes.
Wewe unizodoe, uniseme, si wanaita ung'onge, unibabaishi.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Mimi nimepandwa na Bwana, ni mbegu ya Kristo.
Yes.
Mimi ni mtu wa mbinguni, si mtu wa duniani.
Amen. Ndio. Yes.
Watu wa duniani wana masengenyo, watu wa duniani ni wambea, lakini watu wa Mungu hunena upendo wa Bwana, huimba wimbo wa Bwana, husikia na sauti ya Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Hawana muda huo,
Amen. Yes, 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 yes. Amen. Amen.
hawana muda huo.
Ndio, ndio.
Fikra zinasema jamani, yaani kutwa zima namfikiria jamaa aliyekunyima jana ubwabwa. Hivi ipo siku. Na kadri unavyosema hivi ipo siku, wewe fuatilia wabaya wako nao wasemaga yani ipo siku, uone wanavyozidi kustawi, wewe ndio unazidi kuzoofika.
Wanastawi.
Unawahi kusikia hiyo? Yaani unaombea wabaya mabaya, heri wafe, hawafi.
Ndio, ndio.
Na wabaya hawafi mapema, vizuri ndio vinakufaga haraka.
Hawafi. Hawafi mapema. Haraka.
Unanielewa sasa?
Amen.
Yaani unakuta unaombea watu wabaya, hawafi.
Hawafi.
Hawafi. Kesho kako pale pale. Huyu hajafa sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mtu mmoja akaniambia, "Hey, wa darasa. Wa darasa haujafa." Si mimi nachoshukuru Mungu, wote tuliosoma darasa moja wote tuko wazima. Nikasema uwaze wewe kufa. Aza wewe kufa. Kwa nini Fikiri kifo.
Hapo.
Kwa nini usiulizi Bwana? Vipi Bwana uko hai?
Ndio, ndio.
Kwa nini useme hujafa?
Yes.
Fikira zako ziko kwenye kifo.
Ndio, ndio.
Kama fikira ziko kwenye kifo, tukukaribishe kwetu sisi kwenye nchi ya watu walio hai.
Yes. Amen, amen, amen.
Ukiona na kabila linakukaribu sana. Achana hilo kabila, njoo kwa Waebrania.
Ndio. Amen, amen.
Tukukaribishe sisi kwa Waebrania.
Yes.
Tuimbe wimbo wa Bwana.
Amina.
Kuna aina ya fikra ukizishinda.
Ndio, ndio.
Simbo. Ndio maana nasema kitu cha kwanza, bomoeni mawazo mabaya.
Yes. Ndio, ndio.
Bomoeni mawazo mabaya.
Yes.
Huku mkiteka kila fikra ipate kumtii Kristo.
Ndio.
Sikiliza, fikra zitafakari uzuri wa Bwana.
Yes.
Kuna neema ina flow.
Ndio. Yes.
Oh my God.
Ndio.
Naomba nisikilize.
Ndio.
Kuna mtu
Ndio.
anaitwa Daniel.
Yes.
Ameingia utumwani katoto kadogo sana.
Ndio.
Na kamekulia utumwani.
Yes.
Mpaka anakuja kuwa mtu mkubwa kwenye nchi ya Babeli.
Ndio.
Hello.
Amen.
Wenye husuda wakaingia, wakamchonganisha Danieli, wakamkamata Danieli, wakamtupa kwenye tundu la simba.
Ndio. Ndio, ndio.
Fikra za Danieli hazikuwa kwenye simba.
Ndio. Yes.
Fikra za Danieli hazikuwa kwenye wale wanaotaka kama kufa na afe.
Ndio. Yes.
Fikra za Danieli zinatafakari ushindi wa Kristo.
Ndio. Yes. Amen.
Zinaona kushinda.
Ndio, ndio.
Danieli anafika, anatua kwenye shimo, anapiga bwana, anakaa hapo. Alafu simba wanakuja nao wanapiga, wanaanguka miguuni pake, wanakunjuka saluti. Hawa mliosema wanile mimi, kuna neema inafunga vinywa.
Yes. Yes. Amen.
Kuna aina ya neema ukiwa nayo, wale wale wanaokuteta kila siku, wale wale wanaokusomea kila siku, ukipita kwenye hiyo neema, kuna mahali unakuta wanafunga vinywa wenyewe, hawataendelea kunyanyua vinywa.
Ndio. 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 Yes, yes, yes.
Why? Kuna jambo limefunuliwa.
Amen. Ndio, ndio.
Kuna jambo limefunuliwa.
Amen. Yes.
Kuna jambo limetokea.
Amen.
Mwambie jirani, mimi sio mwenzio.
Jirani, mimi sio mwenzio.
Mimi sio mwenzako.
Mimi sio mwenzako.
Mimi ni mtu mwingine Bwana.
Mimi ni mtu mwingine Bwana.
Usiniangalie kwa wasiwasi.
Amen.
Inawezekana ukiniangalia unaona kama napepesuka vile. Mwambie, yani ukiniona hivi, wewe macho yako ndio yanayoona mimi dhaifu. Lakini mimi ni giant la mbinguni.
Ndio, ndio. Yes.
Mimi ni mtu wa tofauti.
Amen. Amen.
Sio mtu wa kawaida.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo usaidie.
Ndio.
Mtu mwenye neema ya kijasiri.
Yes.
Popote anapotembea utakuta analogwa. Kwa sababu hakuna mchawi anaweza kuja kukuloga kama una ujasiri.
Kweli baba. Yes, yes, yes.
Kwa sababu kila mchawi anapotaka kukuloga lazima atangulize vitisho.
Yes.
Ukuta macho yako ng'ang'alase, mbona unacheza ambapo tu wengine tulishacheza.
Yes.
Hivi umri wote unachezea matope.
Hapo.
Akijiangalia mimi niko kwenye matope hapa. Mimi nakuona huko kwenye matope.
Yes.
Kwa nini sasa sisemi unadua kwenye matope, akili zako ziko kwenye matope. Ndio maana unafikiri matope.
Ndio, ndio. Yes.
Hakaji kuloga hata siku moja.
Ni kweli.
Kwa sababu kanaona kamezalaulika kiasi kwamba kamevuliwa nguo.
Ndio. Yes, yes.
Hakaelewi huyu ni mtu wa aina gani. Kesho atakuta anaanza kusema anajivunia nini? Sina kitu. Anajivunia nini? Sina kitu.
Yes.
Wewe utahangaika tu, umevaa gagulo na ilizi umejaladia. Lakini mimi niko mweupe.
Mafuta tu ya Roho Mtakatifu.
Mweupe.
Yes.
Wewe umepiga shanga kila kona.
Kila kona.
Huku umeweka na shanga na mikudu.
Kote.
Vibuyu hujasahau.
Vipo navyo.
Lakini bado kuna kinachotokea. Kwa nini? Na watu wana neema.
Yes.
Tuishi kwenye dhambi ili neema iongezeke? La hasha.
Yes.
Tunarudije kwenye matapiko? Basi kama tumeokoka, hakikisha unasimama.
Ndio. Ndio. Yes.
Hakikisha unasimama.
Ndio.
Nitembee kwenye ile neema. Sikiliza, kuna vitu unavifanya leo unasaidia mpaka kizazi chako.
Yes. Ndio. Ndio, ndio. Amen.
Yaani wokovu ulionao leo ni nguvu ambayo unahitaji kuipokea ilete generation mpaka ya vitukuu ulivyo navyo.
Ndio. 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 Yes, yes. Amen. Amen.
Ndio maana kuna mtu mmoja anaitwa Timotheo.
Ndio, ndio.
Imani ya Timotheo haikutokana na yeye kusimama na Mungu.
Ndio. Yes.
Imani ya Timotheo, Timotheo alipewa imani za aina mbili.
Ndio.
Moja, alirithi imani ya bibi yake.
Ndio, ndio.
Pili, alirithi imani ya baba ya mama yake.
Ndio, ndio. Yes.
Anasema, hey, Timotheo, nimeiona imani yako. Kwa bibi yako Loisi ilikuwa nayo, na hata imani ya mama yako Eunike nimeipata kwako.
Ndio. Yes, yes.
Kwani kuna imani?
Amen, amen. Yes, yes.
Kuna imani.
Ndio.
Lakini ukiona unawaza pesa kila muda wote. Yaani mimi pesa. Yaani mimi pesa. Sikiliza, pesa ili kutembelea.
Yes.
Sababu pesa nayo inataka ije kwa mtu mwenye akili.
Ndio, ndio.
Ndio maana kama unataka pesa mwanangu, fikiri habari ya kwanza kwa ajili watu.
Ndio. Amen.
Kwa nini fikiri kwa habari ya kuajiri watu?
Ndio.
Sisi tunavyoishi,
Ndio.
kila unayemwona amefanikiwa
Ndio.
alitegemea na kafara aliyonayo.
Yes.
Nimesemaje?
Kila aliyefanikiwa alitegemea na kafara aliyonayo.
Na pili, kila unayemwona amefanikiwa ametumia nyota za watu.
Ndio. Ndio. Yes.
Wewe nyota yako inatumika wapi? Na nikasema si kila anayetumia nyota yako ni mshirikina.
Ndio. Yes.
Wala si kila anayetumia nyota yako amekutoa kafara.
Ndio.
Ndio maana unaona Mungu anamwambia Yusufu, mwelekeze Farao, mwelekeze Farao namna ya kufanikiwa. Anasema Farao katafute watu wenye akili.
Ndio. Yes.
Mafanikio ni ya nani? Inatakiwa yaje kwa Farao, lakini lazima wawepo watu watakaosababisha mafanikio. Katafute watu wenye akili, waajiri watu wenye akili waje kwenye nyumba ya kwako.
Yes. Ndio.
Wakija kwenye nyumba ya kwako, nyota zao zitaleta mafanikio.
Ndio.
Oh my God.
Yes, yes. Amen. Amen.
Nikasema ukinapotaka hiyo, jifunze kwa ajili watu.
Ndio. Yes.
Tatizo maskini wengi hawaaminiki katika mwanzo mdogo.
Yes.
Kila maskini ukimwambia unataka vipi sasa, nataka nipokee mtaji wa shilingi ngapi sasa? Yaani kiukweli mimi nikipata milioni 3, hata 100,000 hajawahi kukamata. Anataka milioni 3. Unajua yani hii inanipaga shida.
Ndio, ndio.
Maskini haaminiki katika mwanzo mdogo.
Ndio.
Wakati tajiri anaiheshimu shilingi 50.
Yes.
Unanielewa?
Amen.
Nenda kwa konda mwambie nimepungukiwa na shilingi 100. Akikuelewa? Ni wachache.
Yes.
Umeelewa eh?
Ndio.
Mpe 10,000. Mpe 10,000.
Ndio.
Alafu utashangaa nakwambia shilingi 100 sina. Shika change yako leo shilingi 100. Sasa kama shilingi 100 huna, usinipatie 200 tu, hii 100 ibaki kwangu.
Yes.
Kama atakupatia.
Akupi.
Kama atakupatia. Hata mchaga ukienda dukani kwake shilingi 100 ikibaki hakurudishi.
Ndio.
Yaani yuko tayari mkeshe mzunguke mpaka apate change. 100 akuachi. Huyu ni mtu mwenye akili.
Ndio.
Lakini sio na akili utakuta nakwambia wala hamna shida, hii shilingi 100 wewe nenda nayo kama vipi na utaniletea siku nyingine.
Yes.
Siku nyingine asipokuja. Unajifanya bwana huruma. Na ndio unazidi kujifilisi. Wenye akili 50 wanaiheshimu.
Ndio, ndio. Yes.
Tafuta namna ya kuanza kuajiri watu.
Ndio.
Yaani usianze kutafuta pesa.
Ndio.
Mungu anataka aone mipango ulionayo.
Ndio.
Ndipo neema ina flow.
Yes.
Muda wangu uniruhusu. Mtume Paulo
Ndio.
alipoanza kumtumikia Mungu, alimtumikia mazingira magumu sana.
Yes.
Lakini Mtume Paulo alikuwa na uwezo wa kufanya biashara.
Ndio.
Alikuwa na uwezo wa kuingiza kipato.
So Mtume Paulo alikuwa ni msomi.
Ndiyo.
Alikuwa pili, kwanza alikuwa ni mwanasheria.
Ndiyo.
Pili alikuwa ni askari.
Yes.
Alikuwa na uwezo wa kufanya kazi na akalipwa mshahara na akaendesha maisha.
Ndiyo. Yes.
Lakini cha ajabu Mtume Paulo alijichagulia kazi ya kushona mahema.
Ndiyo.
Wakristo wengi mko mnaomba sana pesa,
Ndiyo.
lakini hamna mipango.
Yes.
Na Mungu anataka aone mipango.
Ndiyo.
Naposema anza kuajiri watu, mwingine anaanza amepeleka fikira mbali sana.
Ndiyo.
Yaani mimi hapa nilipo hata shilingi 10,000 sina.
Yes.
Sasa namwajiri afu nimlipe shilingi ngapi?
Mm.
Aha, nakuja na wewe.
Yes. Ndiyo.
Kuna watu mnaomba, Baba katika jina la Yesu, naomba nibariki Bwana, naomba nibariki Bwana, achia baraka kwenye familia yangu.
Mm. Ndiyo. Mm.
Baraka gani?
Yes.
Kama unajijua wewe uko hapa kanisani na hujaletwa na watu, but ni Mungu amekuleta.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni Mungu amekuleta.
Ndiyo.
Kaa na huyo Mungu aliyekuleta.
Ndiyo.
Zungumza na huyo Mungu aliyekuleta.
Ndiyo.
Sikiliza. Kitu cha kwanza, anza kujifunza yafuatayo.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Jambo la kwanza, jifunze kuwaombea watu muhimu.
Ndiyo, ndiyo.
Acha kuombea pesa.
Yes.
Ombea watu muhimu.
Ndiyo, ndiyo.
Wale watu muhimu kwa maisha yako
Yes.
wanatakiwa kuombewa sana.
Ndiyo.
Maana yake ni nini? Mwambie Bwana, ninaomba niinulie watu kwenye eneo la elimu ya watoto wangu, kwenye eneo la maisha yangu, niinulie watu walio wasaidizi wa hatima yangu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Omba watu, siombe pesa.
Yes, yes, yes. Amen. Amen. Amen.
Hakuna anayefanikiwa peke yake.
Ndiyo, ndiyo.
Kila aliyefanikiwa ana watu nyuma yake.
Yes, amen.
Ndio maana nasema kila aliyefanikiwa kuna nyota za watu zinafanya kazi.
Ndiyo. Yes, yes.
Ngoja nimalize kwa kusoma neno hili. Kitabu cha Isaya 43 mlango wa 4. Mungu anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa machoni pangu.
Ndiyo.
Anasema kwa sababu hiyo nimekupenda. Kwa sababu hiyo nimekupenda. Cha kwanza ameiona heshima.
Ndiyo. Yes.
Heshima sio Mungu ailete, sio watu wakuletee.
Ndiyo. Ndiyo.
Heshima inatokana na mtu mwenyewe.
Yes.
Yaani wewe ni waze kujiheshimu ili watu wakuheshimu, ili Mungu akuheshimu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Na Mungu akiiona ile heshima, sikiliza, usitafute thamani.
Ndiyo. Ndiyo.
Thamani hailetwi na pesa.
Yes.
Anza kujiona wewe ni wa thamani, jitengenezee thamani mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu akiiona ile thamani, sikiliza, haleti pesa.
Ndiyo. Yes.
Kwa sababu hiyo, nisome
Isaya 43 na mstari wa 4. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo.
Huyu ni Mungu anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani. Yaani kwanza aliona ile thamani, afa akaiona heshima ulionayo.
Ndiyo. Yes.
Yaani usitake watu wa kuheshimu, sikiliza.
Ndiyo.
Hata watu wa kung'onye, wa kuzalau, ishi ukijua mimi ni mimi na nilizaliwa chini ya jua kwa kusudi maalum, kwa mpango maalum.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo.
Sijazaliwa kwa mipango yao, sijazaliwa kwa mipango ya wanadamu.
Yes.
Kuna mpango wa Mungu uliofanya nikazaliwa.
Amen. Ndiyo. Yes.
Ishi ukijua hilo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Amen.
Afu ona uzuri wa Bwana.
Amen.
Asa kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa,
Ndiyo. Nami nimekupenda.
nami nimekupenda.
Kwa sababu hiyo.
Sababu inanifanya nikubariki Priscilla, kuna vitu viwili nimeviona kwako.
Ndiyo. Ndiyo.
Moja, thamani; pili, heshima.
Ndiyo. Yes.
Umeelewa Mungu anachokiona hicho, eh?
Amen, amen.
Sababu hiyo analeta pesa, kwa sababu
Ndiyo. Hapana. Nitatoa watu kwa ajili yako
nitakuinulia watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako.
na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu hakuletei Pesa.
Ndio.
Nimesema anza kuomba wasaidizi wa hatima.
Yes.
Yesu alipozaliwa, kumbuka yeye alikuwa ni Mungu 100%.
Ndio. Ndio.
Lakini alitegemea vitu vitatu.
Ndio.
Alipozaliwa aliomba vitu vitatu.
Ndio. Ndio.
Jambo la kwanza alihitaji hekima ya Mungu.
Ndio, ndio.
Jambo la pili alihitaji watu.
Ndio, ndio.
Jambo la tatu alihitaji neema.
Yes, yes, yes.
Na alipopewa neema, Biblia inasema akakua, akiongezeka kimo na maarifa.
Ndio. Ndio. Yes. Amen, amen.
Akampendeza Mungu na wanadamu.
Ndio. Yes.
Oh my God.
Amen.
Kuna vitu vinafunua.
Ndio.
Alafu unakuta ni mtu wa tofauti.
Yes.
Fikira.
Yes.
Omba kwanza watu. Yaani toka kwenye fikira za kufikiri hela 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 hela.
Yes. Ndio, ndio, ndio.
Toka kwenye fikira za kuomba hela hela hela. Ndio maana unapigwa vibombo kila siku.
Ndio, ndio. Yes.
Kama ni binti utazaa watoto wasio na baba mpaka 10 na uolewi.
Ndio.
Sababu fikira zako ziko kwenye hela. Ndio maana hata wanaokuja wanakutegea hela.
Yes. Ndio, ndio.
Lakini wakiikuta thamani yako, heshima yako, hakuna mtu atakuja kichwa kichwa kwako.
Ndio. Ndio. Yes, yes.
Kwa nini? Ni wa thamani.
Yes.
Anakuona maji ya mara moja. Nikimweka huyu ndani, si kama nilivyoenda mimi na yeye na wewe, akija mwingine sana nipokonya. Huyu hafanifai.
Yes, yes.
Lakini akikuta heshima yako.
Ndio, ndio.
Huyu sio wa kichwa kichwa, sio wa kwenda hivyo.
Yes. Ndio.
Ujue utaheshimika kila unakokwenda.
Yes.
Umenielewa?
Ndio.
Kuna mabinti hamtaolewa kwa sababu ya vinguo vyenu.
Ni kweli.
Yaani umevaa vinguo vya kisichana wakati wewe unatakiwa uwe mama. Yaani sasa nataka kwenda kuwa kuolewa.
Ndio, ndio.
Unahitaji, unajiandaa kuwa mama.
Ndio, ndio.
Mama wa watoto wa mtu. Umevaa kisuruali ambacho hakieleweki. Akiutazama sasa yeye huyu wa matumizi. Huwezi heshimika.
Yes.
Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Vijana wengi sasa simpati wa kuoa. Ondoa viduku.
Yes.
Mmeng'ang'ana na viduku na hujaoa.
Hapo sasa.
Hello, kanyoe viduku umeoa.
Ndio baba, ndio baba, tumeelewa.
Akichekesha yeah. Livuta bangi si ndio hili? Pengine hata hujawahi kunywa hata pombe.
Ni kweli kabisa.
Lakini mkao wako.
Ndio, ndio.
Hamna. Humu sio kujichanganya.
Ndio, ndio.
Sio, umeelewa? Hapa unakuta sasa vipi sasa unajua mimi nataka kuwa baba wa watoto wako.
Yes. Ndio.
Uwe mke wangu sasa hiki kimechanganyikiwa. Wewe una shida gani sasa? Hamna. Akiangalia umepiga kataki iko huko. Kata. Ukitembea unanyanyulia karibu. Hivi. Sasa nikioa sinazaa vituko.
Ni kweli baba.
Sijui nimeendaje, ngoja niachane huko.
Huko huko baba.
Ngoja nifunge na daftari. Neema ya Mungu
Ndio.
ina kanuni.
Yes.
Na nitafundisha taratibu utanielewa.
Amen.
Nataka nifundishe neema ya kifedha.
Ndio, ndio.
Wengi wanahitaji neema ya kifedha.
Ndio.
Lakini kuna namna ya kusimama ili neema itokee.
Yes. Ndio, ndio.
Haitokei tu.
Yes.
Haitokei tu.
Ndio.
Yaani ondoa hofu kwa watu kwanza.
Yes.
Weka hofu kwa Mungu.
Ndio, ndio.
Ondoa fikira kwa watu kwanza.
Ndio.
Ondoa fikira kwenye vitu kwanza.
Ndio.
Weka fikira kwa Mungu.
Yes.
Wewe kila kitu unataka kutanguliza pesa. Pesa ni nzuri. Lakini anasema shina la mabaya yote ni kupenda fedha.
Ndio. Yote fedha
Alafu anasema fedha ni jawabu la mambo yote.
ni yote.
Pesa haiji kwa sababu unahitaji.
Ndio.
Pesa inakuja kwa sababu una majibu. Kama huna majibu, pesa haiji.
Yes, yes. Ndio. Haiji.
Kumbe acha kutafuta pesa, tafuta majibu.
Ndio, ndio.
Kuwa na majibu.
Yes.
Ukisha kuwa na majibu, watu wanaotafuta majibu ya maswali yao watakuletea pesa.
Ndio. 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 Yes, yes. Amen, amen.
Unanielewa?
Amen.
Neema ya Mungu na mkondoo
Wake.
Maji huwezi kuyatoa kwenye mtoni afu kayapeleka mlimani. Panda. Na utaratibu wake wa kwenda.
Yes.
Na ndivyo neema ya Mungu ilivyo.
Ndio.
Ndio wanasema kama mafuta
Yes.
ndevuni mwa Haruni yanayoshuka mpaka upindo wa vazi.
Ndio, ndio.
Sikiliza, mafuta hayaanzii kwenye nyayo, mafuta yanaanzia juu, yanashuka mpaka kwa vitukuu.
Yes. Ndio.
Mungu anataka neema ianzie kwako, ishuke mpaka kwa wajukuu wako.
Ndio. Yes.
Una neema ipi unayelisisha watoto?
Amen. Yes. Yes.
Leo kuna vitoto vinajua mambo machafu kwa sababu wazazi hatujawa wachungaji wazuri kwa watoto wetu.
Ni kweli. Ndio, ndio.
Hatuna ile neema ya kulisisha mazuri kwa watoto wetu.
Ndio, ndio.
Kila anapokaa kinafikiri vichafu. Ile neema ya Mungu. Lakini kama kingekutana na ile neema, kuna mafuta yana flow kutoka, akija kwa mama kuna aina mafuta anayanyonya, akija kwa baba kuna aina mafuta anayanyonya.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Sikiliza, huji kukuta litoto livuta bangi, hutakukuta toto teja, huji kukuta toto lipo lipo tu, no, lina malezi.
Yes. Ndio. Ndio. Yes, yes.
Haleluya.
Amen.
Tafuta sana kuombea watu muhimu.
Ndio.
Kama we ni mchungaji, we ni mtendakazi, na unahitaji Mungu akubariki kwenye hilo, jifunze kuombea watu muhimu kanisani.
Ndio. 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 Yes, yes.
Jifunze kumwambia Mungu tuinulie watu muhimu kwenye maisha yetu kabla ya pesa.
Ndio. Amen. Amen.
Lakini ukishaomba watu, mwambie Mungu nipe hekima.
Ndio.
Kwa ya nini hekima?
Yes. Ndio.
Nahitaji hekima itakayonisaidia kupata majibu ya kuleta solution ya maswali ya watu.
Ndio. Yes. Yes, yes.
Alafu cha tatu, mwambie Mungu naomba neema.
Ndio, ndio.
Naomba naomba ifunue hatua yangu, ifunue sura yangu.
Neema. Neema. Yes. Ndio.
Neema inipatie kibali kila ninapoingia.
Yes.
Ndio maana nasema oh, maneno ya kinywa chenu
Ndio.
yakolee munyo.
Ndio.
Kule kwenye kitabu cha Zaburi ya 14 mstari wa 19 anasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali. Anahitaji neema Daudi. Anahitaji neema.
Ndio.
Kuna neema usipokuwa nayo unaweza ukafikiri umelogwa, hujalogwa.
Ndio. Yes.
Mwana wa Mungu uko sawa.
Ndio.
Lakini tatizo, kuna mtu amekufanya uwe mtumwa wake.
Ndio. Yes.
Anakufikirisha mambo yasiyo na faida.
Ndio. Yes.
Unaketi unafikiri mkwamo, huna mkwamo.
Ndio. Ndio.
Toka kwanza wewe kwenye fikira zinazokufanya uwe na mkwamo.
Yes. Ndio, ndio. Zaburi 19 na mstari wa 14. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Mungu.
E Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
E Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kwa nini anahitaji kibali?
Yes. Ndio, ndio.
Anahitaji neema ya kibali.
Ndio.
Nikiongea mahali, maneno yangu yawe majibu ya watu elfu.
Ndio. Yes. Amen, amen, amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Ndio maana unakuta wengine wanakuja kwambia mimi sizai. Tena na watu walivyokuwa hawana shukrani, fikra zao mbovu. Mimi sizaagi. Nini anakuja sasa, unaitwa nani? Sasa naitwa mimi naitwa Zainabu. Sasa tangu leo hautaitwa Zainabu. Uko tayari nibadilishe jina?
Ndio.
Sasa niko tayari nibadilishe jina. Hata tangu leo acha uitwe Grace. Na unamwachia hapo, anaenda zake. Anaenda kula, anadaka mimba, anaanza kuzaa. Lakini mimi nimebadilisha jina na hasijiulize maswali. Kwa nini alinibadilisha tu jina na kuna jibu likatokea?
Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Punga mkono namna hiyo mwana wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Tikisa mkono namna hiyo mwana wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Sioni masikini kwenye malango.
Amen, amen, amen.
Hakuna aliye masikini.
Ndio.
Kama ni masikini, ni fikra zinakufanya uwe masikini.
Ndio. Yes. Yes.
Mungu anasema naijua ziki yako na umasikini wako, lakini utajiri, yani wewe unajiona maskini, wewe unajiona una dhiki, lakini Mungu anasema wewe ni tajiri.
Ndio. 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 Yes.
Wewe ni tajiri.
Ndio, ndio.
Wewe ni tajiri.
Ndio.
Ila fikra.
Ndio.
Ndio maana wenye fikra za namna hii kila siku tunaona anakaa hana mipango.
Ndio. Ndio.
Wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko chini mbele zako. Kamekaa hapo, hakana mipango ya biashara, hakana mipango ya kazi, hakana mipango ya kulima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanijua vema Bwana. Mungu anatafuta mipango.
Ndio, ndio.
Atafuti wanijua, hataki kujuana hapa. Anataka mipango.
Ndio, ndio, ndio.
Wezio wanasema leo sina shamba mjini hapa.
Ndio. Ndio.
Ngoja nikwambie, kuna wazalamu hawalimagi, kazi yao kunyorosha miguu kwenye mikeka.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa nini usiende kukodi mashamba yao ulime ufuta wewe?
Ndio. Ndio, ndio. Yes. Amen.
Anasema oh, Morogoro mbali. Sikiliza, mengine yako hapa wanaita nini? Nini?
Kibiti. Kibiti.
Kibi? Yako hapa Kimazichana. Mengine yako hapa Kimazichana hapa. Wana machaka mpaka uwanjani.
Ndio.
Akipanda migomba, amepanda migomba ile unaita kipakapaka. Unakuta limeenea ile msitu.
Ndio.
Vindizi hata kwenye vidole havijai.
Yes.
Basi chomoe upande hata mzuzu. Hata ukipata ndizi tatu utauza hata 1000.
Ndio, ndio.
Sasa vipakapaka unamuuzia nani?
Hapo.
Wenye akili wana mipango. Ngoja nikakodi hata nusu eka nilime ufuta.
Ndio, ndio. Yes. Ndio.
Mimi niko mjini. Kazi yako unasema unajua fulani kucha kubandika kucha shilingi ngapi? Alafu nilikuwa sijui kucha zina gharama bwana.
Ndio.
Hey, kuna kucha mpaka za 100,000.
Za VIP hizo zipo.
Unabandika kucha ya 100,000 kwenye vidole. Hey, I say shetani aliyewaloga wanawake huyo aliwaloga akafa. Na akafa mara mbili yake.
Kweli. Kafa atakafa tena.
Angefufuka tungemsemesha.
Ndio, ndio, ndio.
Arudisha akili.
Ni kweli.
Umeweka kope za 50,000. Tena wengine mnanyonyoa nyusi.
Ndio, ndio, ndio.
Mungu amekupa nyusi nzuri.
Nzuri.
Unachukua wembe unanyonyoa nyusi.
Zote.
Unapaka yale wanaita nini?
Sina mume naitwa hiyo baba.
Sina mume?
Sina mume.
Ah, kumbe wanaopaka wale hawajaolewa.
Unaipandisha hivi namna hii. Unaichora na piko.
Hey. Kikweli wakati mwingine mimi nisiwasifu. Huwa hampendezi, wakati mwingine mnakuwa kama vipaka fulani hivi.
Sema baba, sema baba tupo.
Unakuta vikopo vingine, alafu ukicheki
Mdomoni kachinja.
alafu kama wamemiminia mafuta ya alizeti. Kimdomo kiko lepu.
Wamesikia baba.
Hapa kitoka kucha ya 100,000. Si hiyo anayemiminia mdomoni ni ya nini?
5,000, 15,000.
Mtu huyu ana simu kubwa ya 500,000.
Ndio, ndio, ndio.
Hana hata biashara ya kitunguu.
Ana msingi wake.
Asa, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, nikoje mbele zako. Ni kweli kabisa unachokiimba, Mungu anakujua kwamba wewe ni taila wa mataila, ndio maana umekumbatia kope.
Anakujua ni taila kufuma kabisa kama nyungo za mashineni.
Tena umepiga nani afu anaita Fagia nipite. Sawa.
Ndio, ndio, ndio.
Kawafagie wewe upite.
Ni kweli baba.
Uone kama pesa inakuja. Nahitaji mipango.
Yes, yes, yes.
Mungu anataka mipango.
Ndio, ndio.
Aione thamani sio kope.
Kweli baba.
Aione thamani sio kucha.
Tumeacha baba.
Aione heshima sio
Haturudi tena.
Sikiliza, wewe jivalie tu, usinipite Mwokozi. Unazijua eh?
Ndio, ndio baba.
Usinipite Mwokozi. Sawa.
Ndio.
Ukiona usinipite Mwokozi na gharama, tafuta kilimbulini. Piga kilimbulini yako. Safi.
Ndio, ndio, ndio.
Hello.
Amen.
Kamwambia yule aliyoko nje.
Ndio, ndio.
Wewe una hata biashara.
Ni kweli.
Lakini una simu ya 200,000. Mchungaji amekwambia kauze simu hiyo hata 150,000.
Ndio, ndio.
Katafute vitenge vya kuuza.
Yes, yes. Amen.
Igeuze simu hiyo mtaji.
Ndio, ndio.
Kachukue vitenge Kariakoo tembeza. Sababu hiyo simu bado imekuwa kama mke wa tano.
Ni kweli.
Inataka bando, mke namba 1.
Ndio, ndio.
Inataka salio upigie shemeji yako.
Ndio, ndio.
Mke namba 2.
Ni kweli.
Unanielewa zungumza wewe?
Ndio.
Mimi sijui nimeenda huko kufanya nini.
Huko huko baba, huko huko.
Umejawa neema. Umejawa neema na rehema.